Okay, karibu tena katika channel. Hii hapa ni PHP series na katika episode iliyopita tuliongelea kuhusu update na katika episode hii sasa tutaongelea kuhusu deleting data. Sasa kama tukiangalia tulipoishia mara ya mwisho katika project yetu, tukienda katika browser, hii hapa ndio project yetu. Tunakumbuka kwamba tulideal na update mara ya mwisho, tukawa tunabonyeza update na tukawa tunaweza kuupdate data za user hapa kama tunavyotaka. Na sasa hivi tunataka kuweka action sasa katika delete button, kwa sababu kama tukiangalia sasa hivi tukibonyeza delete tunaona hamna kinachotokea. Kwa hiyo tunataka tutengeneze functionality kwa ajili ya kudelete, na hii ndiyo itakuwa ndiyo series ya kukusanya CRUD, na maanisha ndiyo itakuwa series ya mwisho katika CRUD operation, kwa sababu delete ndiyo kitu cha mwisho katika CRUD. Na nikisema CRUD kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba ni ku create data, ku read data, ku update na ku delete. Inaunda kitu kinaitwa CRUD. Kwa hiyo nikirudi katika project yangu hapa, tunaona kwamba hii ndiyo section ambayo inadili na kudelete. So kuna njia mbili za kufanya hichi kitu. Njia ya kwanza ni kwa kutumia anchor tag, ambao mtu akibonyeza anchor tag basi itampeleka katika sehemu ya kudelete na ile data aliyochagua itadelete. Lakini hii siyo secure kwa sababu anchor tag inatuma data kwa get. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaingia katika site yako akabonyeza URL akachagua user wa kudelete na akadelete. Kwa hiyo hiyo sio njia nzuri katika security, lakini ni njia ambayo inaweza ikadelete data. Lakini njia nyingine ambayo ni ya kutegemea kidogo ni kwa kutumia form. Kwa hiyo una delete data lakini unamwekea user form, na hiyo form itakuwa haina kitu chochote zaidi ya delete button. Kwa hiyo akishabonyeza ile button, basi ile form ndiyo inafanya kazi ya kwenda kudelete ile data. Kwa hiyo for simplicity, mimi nitatumia njia ya kwanza ya kutumia get, alafu mwisho wa episode nitaibadilisha itakuwa ni form. Kwa hiyo tutapata kuona njia zote mbili kwa katika episode moja peke yake. Sasa hapa nitaweka page ambayo itakuwa ina logic ya kudelete. Mimi nitasema hii page itakuwa katika controller na itakuwa inaitwa delete user. Kumbuka kwamba hii ni zoom in kidogo. Kumbuka kwamba hii ni table ambayo tuliitengeneza katika episode za nyuma, ndiyo hii hapa, na tumeweka button hii ya chini ndiyo inafanya kazi ya kudelete. Kwa hiyo hapa nikija nikiweka kwamba faili ambalo linahusika na logic ya kudelete lipo ndani ya controller, alafu linaitwa delete user .php. Kumbuka kwamba hili faili delete user.php bado sijalitengeneza, kwa hiyo twende tukalitengeneze. Nitaenda katika project yangu, folder inaitwa controller, nita right click, nita create file, nita save, na hili faili nitaliita kama delete user.php hivi. Kwa hiyo nita save. Kwa sasa hivi tuna faili katika folder inaitwa controller, tuna faili inaitwa delete user.php. Nice. Kwa hiyo hapa tunaweza tukatesti kama lile faili limekuwa linked na hii button. Kwa hiyo kama nikija nikiclick hapa, sorry, sija refresh kwa sababu nimebadilisha HTML. Ukibadilisha HTML katika page ni lazima urefresh ndio ifanye kazi. Kwa hiyo nitaclick hapa, tunaona tumerushwa katika faili linaloitwa delete user ambalo lipo katika folder linaloitwa controller. Nice. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka, lakini hatutaki kwenda hivi hivi katika hili faili. Tunataka kwenda na data ya user ambayo tumembonyeza. Kumbuka katika update napo tulifanya jambo kama hilo, ni kwamba tulimtuma user, tulibonyeza sawa, tukamtuma user, lakini tulimtuma na ID ya user. Kwa hiyo na hapa napo ningependa kutuma data, lakini ningependa kuweka na ID ya user ili tunavyoenda kule huyu user ambayo tunataka tumdelete tuwe tunamfahamu. Kwa hiyo hapa nitaweka alama ya kuuliza, alafu mbele nitaweka jina La data inayotumwa. Kwa hiyo mimi hapa mwanzo niliweka user, lakini hapa naweza nikaweka ID, naweza nikaweka user ile ile, lakini hapa nitapenda kuweka ID, nitasema ni sawa sawa. Lakini kumbuka kwamba data ya user ambayo inabidi tuitume ni data ambayo inatoka katika database ambayo tuliiselect huku mwanzo, kwa sababu huku juu kwetu kuna PHP ambayo tuliselect data za user na tukapata data ya user tunayemtaka. Kwa hiyo tukaja tukaweka katika for each loop. Kwa hiyo kila user akawa anarepresentiwa kwa row moja. Kwa hiyo tukachukua wale user wengi tukaweka katika row, na maanisha kila user mmoja mmoja sasa hivi anatambulika kama row. Kwa hiyo hapa tuna mselect yule user kwa row, na hapa inabidi tu concatenate PHP ili tupate ile row. Sasa ku concatenate data hapa ni very simple, itanibidi nifunge string, nifungue string, alafu katikati hapa ndiyo ni concatenate data. Concatenation nilishaiongea katika episode za nyuma, ni kwamba kama nataka niweke value hapa ya PHP, hivi ndivyo inatubidi tufanye. Kwa hiyo ni zoom in kidogo, kwa sababu hiki sehemu kinahitaji umakini katika kuangalia, alafu niachanishe kidogo ili ziwe zinaonekana. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo hapa nitakuja nitaweka row ninayoitaka, nitakuja kuweka data ninayoitaka, nitaweka row, alafu data ninayoitaka mimi ikae hapa ni ID. Kwa hiyo hapa nitaweka ID, data ambayo inatoka katika database table. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyotaka. Sasa hivi nikija nikirudi nyuma katika table yangu, nikirefresh hapa, nikiclick delete, tunaona delete inabonyezeka, inaenda katika folder inaitwa controller delete user, lakini kuna kitu kinaongezeka. Angalia, kuna mbele kuna kitu kinaitwa ID ni sawa na tatu. Hii ni ID ya user ambayo tumembonyeza kwa muda huo. Kwa hiyo nikimbonyeza Faisal hapa tunaona yeye ameenda na ID ya mbili. Kwa hiyo hivi ndivyo tunapotaka kwenda katika hii page. Tunataka tuende, lakini twende na user ambaye tunataka kumdelete. So tuendelee. Tukishafika katika hili folder ambalo linaitwa delete user, hakuna tena maongezi, bali ni kuanza kufanya kazi ya kumshughulikia huyu user anayetakiwa kudeletiwa. Kwa hiyo hapa naweza nika declare variable inaitwa ID, lakini kumbuka tuna data ambayo inaitwa ID inakuja kule kutoka huku katika select data 2 ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii data tunajua inaenda kwa get, inatumwa kwa get request kwa sababu inatumia anchor tag. Kwa hiyo hapa nitakuja nitaipokea, nitasema hii iwe ni sawasawa na data ambayo inatoka kule kwa get, niweke capital letter, inatoka kwa get yenyewe inaitwa nayo ID kwa sababu kule tuliipa jina la ID. Baada ya hapa nitaweka SQL ya kudelete, oh, sorry, tuna delete, tunasema from user, lakini lazima tuweke where ili tumchague user, alafu nitasema ID ni sawa sawa, nitafungia mabano mawili, alafu katikati nita concatenate na value ya PHP. Kwa hiyo hapa tunajua inabidi iwe ni ID. Kwa hiyo nitadelete user katika table, lakini sehemu ambayo ID sawa sawa na ID. Kwa hiyo baada ya hapa tunafahamu kwamba inabidi tuipush hii. Kwa hiyo mimi nitaweka query ili tuipush iende ikafanye kazi, MySQL query hivi. Humu ndani tunajua zinapasi paramita mbili. Ya kwanza ni connection kutoka katika database, ya pili ni SQL. Lakini kama ukiangalia hapa connection katika database hatuna. Kwa hiyo inabidi tutengeneze connection kutoka katika database. Lakini sasa hivi hatutengenezi connection katika database kama ulivyoangalia katika episode za nyuma, kama umeangalia katika episode za nyuma, connection tulishaiseti katika faili ambayo inaitwa database operation ambayo tumeiweka katika function hii. Kwa hiyo sasa hivi tutaicall hii function ambayo inaitwa database connection ambayo ipo katika faili inaitwa database operation, na hili faili uzuri lipo katika controller folder inaitwa controller. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuzunguka, ni hapa hapa tunakuja tunasema Include once, tunaliita database operation.php. Alafu katika hili faili sasa kuna function ambayo inaitwa database connection ambayo ni function, alafu return type ya hii tunafahamu kuwa ni connection kutoka katika database. Returning value katika function hii inaitwa inatuletea database connection kutoka katika database. Kwa hiyo ni hii hapa ndiyo function, alafu ina return connection kutoka katika database. Haya mambo yote tumeshayaongelea katika episode za nyuma. Hapa nimefanya kuangalia tu au kufanya review ya chap chap. Kwa hiyo baada ya hapo tunafahamu kwamba tutakuwa na database connection ambayo inaitwa con. Kwa hiyo sisi tutaitumia hapa kuconnect, alafu mbele tutaweka query yetu ambayo ni SQL. Hii syntax tumeifanya sana nyuma, naamini sasa hivi mpaka sasa hivi tutakuwa tumeshaizoea sana sana sana, na ndio maana sijaweka maelezo mengi. Kwa hiyo mpaka hapa tunaamini data yetu itakuwa imeshadeletiwa. Kwa hiyo cha kufanya ni kujiaminisha kwamba data imedeletiwa au haijadeletiwa. Kwa hiyo nitaweka if statement kuonyesha kwamba hii query imefanya kazi au haijafanya kazi. Kwa hiyo hapa nitaweka if, kama query hii itakuwa ni successful query, basi iandike echo. Kwa hiyo hapa nita echo niandike data deleted, lakini vinginevyo sasa nitaweka else statement, alafu nita echo kwamba not deleted. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumemaliza kutengeneza delete application. Kwa hiyo ni muda wa kuitest. Nitaenda katika browser, nita refresh hapa, nitaenda katika value inaitwa Juma ambayo ni ya chini kabisa, nitabonyeza delete. Tunaona not deleted, ni kwa sababu kuna kitu tumekikosea katika kodi yetu. Kwa hiyo tukiangalie, okay, nimeona error. Error haipo katika syntax za kodi, lakini katika semantics, yani maana ya kodi, kwa sababu kama tukiangalia katika table huku, nikirudi nikienda katika shushe kidogo, nikienda katika PHP for beginners, table yetu haitwi user, inaitwa users, na sisi hapa tumeweka kuwa table inaitwa user. Kwa hiyo hichi sio kinachotakiwa, inatakiwa tuweke users ndiyo jina la table yetu. Kwa hiyo hiyo ndiyo error ambayo iliyokuwepo, ndiyo maana data ilikuwa inasema haiwezi kudeletiwa, not deleted. Kwa hiyo sasa hivi tukajaribu tena, kwa hiyo nitarudi nita refresh katika table, alafu nita delete ya chini kabisa ambayo ni Juma, inasema data deleted, lakini hii G haipo. Sio error, ni maana tu ya maneno, hii ni string. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kwamba data yetu itakuwa imedeletiwa. Kwa hiyo kama ningeenda katika users table, nishushe chini kidogo, kama nikienda katika users table sasa hivi tunaona kuna data tatu peke yake na Juma imefutwa. Kwa hiyo nikirudi katika project, nikirudi nyuma, nikirefresh hapa, tunaona sasa hivi Juma yupo chini. Nikizoom in tunaona Juma yupo chini, lakini kama nikirefresh tunaona sasa hivi Juma hayupo tena, bali mwisho kuna Ana. Kwa hiyo inamaanisha data ya Juma imefutwa. Kwa hiyo naweza nikarudi tena hapa nikadelete, na kwa Ana nimeambiwa data deleted. Nikirudi nyuma nikirefresh tunaona na Ana nayo imetoka, lakini nisingependa kuwa narudi nyuma. Kwa hiyo kama tulivyozoea, tukifanikiwa kudelete hapa inabidi tumrudishe user katika location yake. Kwa hiyo nitaandika header, alafu ndani nitaweka location ili tumrudishe katika table. Kwa hiyo humu tunajua tuko ndani ya controller. Nitatoka nje alafu nitaenda katika data, sorry, Ni select data 2.php. Kwa hiyo hicho ndio natakiwa niandike, alafu chini inabidi ni exit ili data zisiendelee kuexecute, hii kodi ya chini isiendelee kuexecute. Kwa hiyo sasa hivi endapo nitakuja hapa, nita refresh kwanza, alafu nitaenda katika Esther, nita delete. Tunaona Esther imedeletiwa dakika hiyo hiyo. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kudelete data katika database, na hapa ndipo tutakuwa tumefika mwisho wa CRUD operation. Nice. Lakini kama nilivyosema mwanzo ya kwamba hii siyo njia nzuri ya kufanya mambo, kuna njia nyingine nzuri zaidi secure kuliko hii. Kwa hiyo tuionyeshe nayo, nitakuja katika select data 2.php, nitabadilisha hichi kitu kuwa form. Kwa hiyo hapa niandike hapa chini form, nitaweka form hapa, nitafunga form hapa chini, alafu ndani humu nitaweka button. Kwa hiyo button inayotakiwa ni button moja tu ya kudelete. Kwa hiyo nitaicopy hii button hapa, nitacopy alafu nitapaste, nitaandika hapa type ni sawa sawa, type yetu ya button itakuwa ni kusubmit, alafu name ya hii button itakuwa inaitwa btn. So form itakuwa inaenda wapi? Form itakuwa inaenda hapa. Kwa hiyo kutakuwa kuna method cha kwanza katika form, ambayo hiyo method itakuwa tutatumia post. Mwanzo tulitumia get, lakini sasa hivi tunatumia post kwa sababu tunaongeza level ya security. Alafu action sasa ya hii form kwamba itaenda kufanya action wake wapi, tunaweka faili hili hapa ambalo lipo katika controller linaitwa delete user.php. Nice. Kwa hiyo kitu cha kuongezea katika form ni kwamba tunabidi tuwe tuna yule user ambaye anadeletiwa kwa muda huu, inabidi tuwe naye. Kwa hiyo humu ndani kama tulivyofanya katika update data, inabidi tuwe na input ambayo hiyo input yenyewe itakuwa ina name na name yake nitapenda kuweka ID na alafu value yake itakuwa ni data ya ID ambayo ipo sasa hivi katika for each loop. Kwa hiyo hii data nita concatenate, inamaanisha hapa katikati kutakaa PHP ambayo hiyo PHP itakuwa ni row ID, inamaanisha ndiyo data ambayo inapasi kwa muda huo hapo katika input. Alafu cha mwisho kabisa ni type ya hii input, nataka iwe hidden ili isionekane, lakini kwanza nisiweke hidden ili tukaione. Kwa hiyo kama nikija huku niki refresh hapa, tunaona imebadilika kidogo table yetu, lakini usijali. Tunaona hapa sasa hivi kuna kitu kinaitwa ID ya mbili. Kwa hiyo hicho ndicho tulikuwa tunakitaka, lakini ile input isionekane pale kwa sababu inaleta show mbaya, naweza nikasema. Kwa hiyo type inabidi iwe ni hidden ili isionekane katika table. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh hapa, nice, tunaona mambo yamebadilika. Kwa hiyo tunaona sasa hivi table yetu ina tofauti kidogo, japokuwa tumeweka button tatu, lakini ilibidi button ya tatu ikae huku kwa sababu kama sijasahau, hii tuliandika width ni auto katika style yetu hapa, tuliandika width ni auto, lakini form imeshusha chini kidogo. Kwa hiyo tutaenda kuisolve baadaye. Ni jambo dogo, lakini sasa hivi tunaamini kwamba tuna button hii ya chini ambayo inafanya kazi ya kudelete katika form. Nice. Kwa hiyo hii button ningependa kuibadilisha kidogo. Kwa hiyo niandike delete form kusema kwamba delete button ya chini hii ni delete ambayo inatokea katika form ili kuitofautisha kidogo na hii ya juu. Kwa hiyo sasa hivi nataka ni select hii button ili itupeleke katika hili faili. Kwa hiyo huku katika hii faili tunaona kwamba kuko tofauti kwa sababu data yetu ya huku imepokelewa kwa get. Kumbuka. Kwa hiyo cha kubadilisha katika delete user ili data inayokuja katika form huku ipokelewe kama ilivyopokelewa hii ya juu, basi inabidi tubadilishe aina ya method iliyotumika kule, kwa sababu hapa tunaona tumetumia post, lakini name tumetumia ile ile ID, kwa hiyo haitoleta shida. Kwa hiyo nitakuja hapa baada ya get nitatumia post hivi, nita save. Kwa Kwa sasa hivi tunaamini kwamba mambo yatakuwa yapo vizuri. Kwa kama nikirefresh hapa, nikibonyeza delete from, tunaona na huyu user naye amedeletiwa na ndiye alikuwa user wa mwisho. Sasa hivi table yetu haina user hata mmoja. Kwa hiyo naomba niende kwa nikaongeze user angalau wawili, alafu nirudi nimalizie kuonyesha namna gani ya kuarrange ile form. Okay, tumerudi tena, nimeongeza user wawili. Kuongeza user nimeenda kuongezea katika my PHP my admin, na tumeshajifunza namna gani ya ku insert user. Huzuni kubwa ni kwamba sijaonyesha namna gani ya ku add user kwa kutumia PHP yetu, lakini nimefundisha ku update. Sasa kwenye ku update pale tumeona kwamba tunaweka data za user tunazituma katika form. Kwa hiyo ukitaka ku insert user kwa kutumia PHP ni very simple, unaenda tu unaangalia logic ya kutuma form katika update. Kwa hiyo kwa update imesimama badala ya ku add user. Kwa hiyo ku add user nisingependa kuiweka, lakini kama watu watacomment watataka niweke namna gani ya kuinsert user, basi nayo nitaiweka. So sasa hivi tunaona tuna table. Table yetu tunaona kwamba ina update, ina delete. Sasa hivi hii delete haifanyi kazi kwa sababu nimebadilisha huku nimebadilisha katika delete user, hapa nimeweka post. Kwa hiyo ndio maana haitofanya kazi. So ninachotaka nikifanya sasa hivi ni kwamba nataka nibadilishe hii form isiwe inakuja hivi vibaya, na hili ni tatizo ambalo lipo katika sehemu nyingi nyingi sana, ya kwamba mfano katika framework kama Laravel inakuhitaji utumie form kufanya task kama hizi. Sasa unajikuta ukitumia form, button ambazo zinakuja katika form zinaharibu mpangilio katika table. Kwa hiyo unaweza ukafanya quick fix kama nitakayoionyesha hapa, au unaweza ukatumia njia nyingine ambayo unaona iko sawa, lakini mostly ningependelea utumie njia hii kwa sababu ni rahisi. Kwa hiyo kama tukija hapa katika faili letu tunaona kwamba hii ndiyo form. Kwa hiyo hii data ya juu hapa ningependa nifute, kwa sababu ukitaka kutumia kitu hichi basi ni rahisi, unakiangalia huku juu. Mfano huu unafanana na wa juu, kwa hiyo ningependa niufute ili mfano wa chini ndiyo uwe dominant. Kwa hiyo hata nikija nikirefresh hapa naamini sawa, imekuwa vile vile. Kwa hiyo sasa hivi hapa ninachotaka nikifanye mimi, nataka niitoe hii button. Very quick fix ni kuitoa hii button hapa na kuiweka hapa juu. Kwa hiyo nikiitoa, nikiiweka hapa juu, nikisave, nikirudi huku, nikirefresh, tunaona sasa hivi button ipo kwa mbele na imekaa vizuri. Lakini jambo moja ni kwamba hii button sasa hivi hai associate na form. Inamaanisha kama nikibonyeza hii button tunaona haifanyi kitu, kwa sababu hii button ipo nje ya form na haifanyi kazi ya form kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tuiambie hii button kwamba ifanye kazi katika form hii ya chini. Inamaanisha ifanye kazi ya kusubmit kama tulivyoisema hapa kwamba type yake ni kusubmit. Kwa hiyo ifanye kazi ya kusubmit katika hii form ya hapa chini. Kwa hiyo tunafanyeje? Very very simple. Tunaweka ID katika form hapa. Tunasema hii ni sawa sawa na delete, tutasema delete form. Kwa hiyo nitaweka hivi kumaanisha kwamba hii form inajulikana kama delete form. Nice. Kwa hiyo hapa juu kuna attribute ambayo inabidi tuiongeze katika button, na hii attribute ndiyo inabadilisha mambo yote. Kwa hiyo napenda nitenganishe kidogo attribute ambayo tutaiweka katika button ambayo itabadilisha mambo yote ni attribute ambayo inaitwa form, kama ilivyosema, kama inavyojieleza kwamba ni form. Kwa hiyo nikiandika form hapa itapointi sehemu ambayo ID ya hiyo form inapatikana, na ndiyo hii button ita associate na hiyo sehemu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ID ya form inaitwa delete form. Kwa hiyo nitakuja hapa nitasema kwamba hii button ifanye kazi kama ipo ndani ya form ambayo inaitwa delete form kama ID.
Kwa hiyo hichi kitu ndiyo kitu pekee ambacho tunataka kukiandika ili hii button ikae iwe ni sawasawa na ipo ndani ya form. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh hapa tunaona hamna kilichobadilika, lakini sasa hivi nikidelete jina la chini tunaona jina limedeletiwa. Ni kwamba ile button imefanya kazi ya kwenda kusubmit ile form na ile form inaenda ina delete user kama tunavyofahamu. Kwa hiyo hii imeleta arrangement nzuri na mambo yameenda kama tunavyotaka. Nice. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kufanya operation ya kudelete, na hapa ndipo tumefikia mwisho wa CRUD. Katika episode inayofuata tutaendelea kuangalia concept nyingine katika PHP, lakini CRUD imeishia hapa. So kama tupo pamoja mpaka muda huu ni very very good. Hakika sasa hivi umefika mbali mbali sana katika PHP, na ningependa kuku encourage ya kwamba ujitahidi uendelee ili ufike mpaka mwisho. Naona sasa hivi hata wewe utakuwa umeona ya kwamba tumeanza kusoma vitu vizuri, vitu ambavyo vinavutia na vitu ambavyo ni practical. Hivi vitu ni practical na tunaweza tukavifanya. Kitu kingine cha kuchekesha ni kwamba kuna kitu hichi hapa. Hichi kitu nilikuwa sielewi kimetoka wapi. Yaani nilikuwa nashindwa kujua kwamba hichi kitu kimetoka wapi, lakini nilikuwa naona hakileti hela, kwa hiyo nikawa sababu hii ni HTML, kwa hiyo nikawa naona haina haja ya kuifuatilia sana. Hiki kitu nimekikuta ya kwamba kilikuwa kinajiandika hapa chini. Kwa hiyo hichi kitu ningependa kukitoa sasa hivi. Kimeleta kama mkia hapo katika jina langu. Kwa hiyo ni kupoint tu hicho, lakini kama ulikiandika kitakuwa hakijaleta hela, sio hela, lakini tu nimeamua nikitoe kwa sababu hakina maana. Kwa hiyo kufikia hapa ningependa kuishia hapa katika hii episode. Tukutane katika episode inayofuata. Asante.